MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Ni kipindi cha chaneli ya MB Tiba Ministry na topiki iliyopo leo tunazungumzia habari ya ugumba na solution ama kinywaji unachopaswa wewe uwe unakunywa kama sehemu ya kurekebisha mfumo wa uzazi na mwisho wa siku tatizo lako kuweza kuisha kabisa. Kwa hiyo uwe makini kusikiliza hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Mwisho wa siku utapewa namba na utauliza maswali ambayo wewe haujaelewa. Tunaposema ugumba ni ile hali ya mwanaume ama mwanamke wa watu wawili wanapokaa sehemu moja, kwa maana ya mke na mume, wanashindwa kupata mtoto. Kwa hiyo ili hali walipofuatilia vipimo wana uwezo wa kupata mtoto. Kuna tofauti kati ya tasa na mgumba. Tasa ni yule hana kabisa, amezaliwa moja kutoka kwa wazazi, hana ule uwezo wa kumpa mwanamke mimba ama hana uwezo wa kubeba mimba kama ni mwanamke. Sasa zipo sababu ambazo ni general zinazopelekea ugumba. Sababu ya kwanza ni maambukizi. Haya yanaweza akawa kwa upande wa mwanamke au upande wa mwanaume, maambukizi. Lakini ipo sababu ya pili ni uchafuzi wa kikemikali, aidha matumizi mabaya ya madawa kwa upande wa jamii yote, aidha mke na mume wote wamepitia hali ya matumizi mabaya au mabovu ya madawa. Lakini sababu ya tatu tunasema ni lishe duni. Lishe imeonekana katika baadhi ya sababu ikipelekea general sababu zinazopelekea shida ya kutokupata mtoto ama ugumba. Zipo sababu ambazo ni specific kwa mwanamke tu zinakaa na kwa mwanaume tu zinakaa. Baadhi kwa mwanaume tunasema ni upungufu wa homoni za kiume, kwamba anashindwa kuwa na ile mihemko ya kuhimili tendo la ndoa, anakuwa na mashida katika swala la sexual na anakuwa na shida katika production ya sperms ama mbegu inazalishwa katika kiwango kidogo, kwa sababu hormones haiko katika hali nzuri ya mwili. Hasa hali hiyo inapompata mwanaume huwa anakuwa hana uwezo wa kumtungisha mwanamke mimba. Lakini sababu nyingine katika upande wa mwanaume huwa inaonekana ni masuala ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo, maana yake unapelekea shida kama hiyo ya kutoridhisha, yaani unaanza kufeli katika swala zima la sexual intercourse. Lakini sababu hizi zinagawanyika. Kuna environmental, sababu za kimazingira, kuna sababu za kimatibabu, labda mtu amefanyiwa upasuaji wa testicles, amefanyiwa matibabu ambayo yakapelekea radiations, miale ile ikapelekea shida, au mwisho wa siku mwanaume akawa ana uwezo kabisa wa kumpa mimba mwanamke ama mpenzi wake. Lakini sababu nyingine tunaweza tukaona ni environmental, labda overheating ya testicles. Unakaa katika mazingira ambapo una hiti sana ile mirija inayosafirisha mbegu, mwisho wa siku inaanza kuathirika na inakuwa haina ule uwezo wa kusafirisha mbegu vizuri. Sasa ni baadhi tu ya sababu, zipo nyingi ambazo zinapelekea kwa mwanaume kumfanya awe infertility, yani asiwe na uwezo wa kutungisha mimba. Lakini zipo sababu za upande wa mwanamke. Mwanamke anashindwa kupata ujauzito, kuna sababu nyingi. Inaweza ikawa ni irregular ile ovulation ya mayai, yani unakuta ile siku zake zinakuwa ile seko yake haieleweki. Kwa hiyo inafikia wakati follicles ama mayai madogo madogo hayakomai katika level ambayo yanapaswa yarutubishwe. Kwa hiyo yanapozalishwa mayai ambayo ni teta hayajakomaa, mwanamke huwa anashindwa kabisa kupata ujauzito kwa sababu hayawezi kurutubishwa. Sababu nyingine unakuta ni kufunga kwa mirija ya fallopian kwa upande wa mwanamke. Ikifunga maanake inapelekea mwanamke yule hawezi kuconceive tena wala kubeba mimba, inakuwa ni ngumu sana. Sababu nyingine ni matatizo ya mfuko wa uzazi, uterus, kunaingia na shida, aidha kuna abnormals na abnormalities zinazalishwa mle, myomas zinaingia mle. Kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea huyu mwanamke kuto kushika kabisa mimba. Shida nyingine ni kuharibika kwa cervix. Hiyo cervix ya mwanamke ikiharibika, manake inakuwa ni changamoto, inaweza ika thin, ikawa nyembamba sana, ikawa inazalisha mucus ambazo si favorable katika kusafirisha zile mbegu za kiume. Mwisho wa siku inapelekea shida kama hizo. Na leo nataka ni kuelekeze kinywaji ambacho unaweza ukawa unakitumia, tunakiita smoothie ya 1 jumlisha 1 is equal to 3. 1 plus 1 plus 1 is equal to 3. 1 kujumlisha 1 ni sawasawa na 3. Sasa kinywaji hiki inabidi ukitengeneze nyumbani kwako. Unapaswa uwe na mashine ambayo inabidi uwe unatengenezea juice ama smoothie. Just mashine tu unaenda unanunua, na haya viambato ambavyo nakuelekeza ndivyo viambato ambavyo uwe unavitumia mara kwa mara katika juisi yako. Kiambato cha kwanza unapaswa uwe na parachichi. Parachichi hili tunda linatoa vitamini E na B kwa kiwango kikubwa sana, na nitaelezea kwa nini natumia haya viambato hivi. Lakini unapaswa uwe na limao. Limao katika moja ya kiambato kinachopaswa kiwepo katika juisi yako ama smoothie yako utakayoitengeneza. Kingine unapaswa uwe na njugu za Brazili. Ukikosa njugu za Brazili, basi tafuta mbadala wake ni njozi, walnut. Njozi zimeonekana katika tafiti nyingi sana zikisaidia swala zima la fertility kwa wanaume. Lakini machungwa pia yana folate ya kutosha ambayo inahitajika kipindi cha watoto, ukuaji wa watoto tumboni, inapaswa pia na yenyewe yawepo kama mojawapo ya kiambato. Kiambato cha tano ni kiini cha ngano, ngano ambayo haijakobolewa iwepo katika mojawapo ya kiambato ambacho unapaswa ublend, utengeneze juisi yako ili itumike katika kiwango hicho cha utengenezwaji au kukamilisha utengenezaji wa smoothie yako. Na kwa nini natumia haya material? Natumia material kwa sababu unahitaji vitu viwili tu ili kuweza kureceive ama kuconceive kwa mwanamke ama na mwanaume aweze kumpa mwanamke mimba. Anahitaji madini ya selenium, lakini pia anahitaji vitamin E kwa wingi sana na vitamini zingine ambazo zinasaidia kutoka na viambato nilivyovitaja. Selenium imeonekana katika tafiti nyingi ikisaidia kwa wanaume kupevusha na kurutubisha mwendo wa mbegu za kiume. Kwa hiyo speed inakuwa iko vizuri na mbegu zinakaa vizuri zaidi. Lakini upande wa wanawake hii selenium imeonekana ikisaidia kupevusha ovari na ukuaji wa kiini tete pamoja na mtoto tumboni. Kwa hiyo ndio maana haya material yanatumika. Sasa jinsi gani unaweza ukaiandaa hii juice yako ili uweze unaitumia kunywa ikusaidie kuimarisha mfumo wa uzazi na mwisho wa siku uwe na uwezo wa kuconceive. Cha kwanza unasaga njugu ama njozi zako kwenye blender. Tunaanza hatua ya kwanza hiyo. Ya pili unatengeneza juisi ya machungwa na limao, zinakuwa katika mfumo wa juisi. Umetengeneza kiambato cha kwanza, na pia unaandaa vizuri parachichi yako, unaimenya, unaiweka vizuri. Baada ya hapo unaweka viambato vyote kwenye blender, unavisaga mpaka utakapopata mchanganyiko ulio sawa vizuri kabisa. Unaendelea kublend. Hicho kinywaji ndicho uwe unakitumia mara kwa mara, continuously, daily, siku hadi siku. Utaona matokeo utakapotumia kwa continuously kwa muda mrefu zaidi. Sasa kwa nini utumie hiki kinywaji? Unatumia hiki kinywaji, faida ya kwanza huwa kinaleta ufanisi wa mwili moja kwa moja. Mwili katika organs za mwili ama mifumo ya mwili ifanye kazi katika mfumo ambao unapaswa uwe vizuri, na mwisho wa siku uweze kuconceive vizuri. Lakini pia huwa inasaidia ule upungufu, inasaidia kuongeza ile damu katika ndani ya mwili, na mwisho wa siku unakuwa katika mwili unafanya kazi katika kiwango kizuri zaidi. Na huwa ni lishe mojawapo muhimu zaidi unapoitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku unaimarisha kitu fulani na vitu vingine vinafanya kazi vizuri ndani ya mwili. Sasa hicho ni kinywaji ambacho tunaita smoothie ya 1 + 1 is equal to 3. Ndicho kinywaji ambacho unapaswa uwe unatengeneza kikusaidie wewe kuwa unakunywa na mwisho wa siku kurekebisha mifumo ya uzazi na mwisho wa siku kuweza kuwa mnapata watoto katika hali nzuri zaidi. Ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama utakuwa na swali, basi namba zitakuwa zinapita hapo na unauliza, na mwisho wa siku nami nitafuatilia na kukujibu kama ilivyo kawaida.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.